Endapo Mukwala ataondoka ndani ya Simba atakosa mchezo wa dabi ya Kariakoo. Ni maneno ya mdau wa soka kutokea hapa Tanzania, ambapo anadai kwamba klabu ya Simba Sport inakaribia kumuuza mshambuliaji wake Steven Mukwala kujiunga na timu ya Al Ittihad ya Libya kwa dau la dola za Kimarekani milioni 1 ambazo hizo ni sawa na hela za Kitanzania kama bilioni 2.4. Hivyo Steven Mukwala alijiunga na Simba Sport Club kwa dola za Kimarekani 150,000 ambazo ukibadilisha kuwa hela za Kitanzania unapata takriban milioni 370 kutoka kwenye timu ya Asante Kotoko, na Mukwala atapata dola za Kimarekani 580 ambazo sawasawa na hela za Kitanzania bilioni 1.4 katika klabu ya Al Ittihad kwa mwaka ukiwa ni mshahara, ambapo kwa mwezi atalipwa takriban milioni 119 kama endapo atajiunga na timu hiyo, huku ikidai kwamba endapo Mukwala atasepa ndani ya klabu ya Simba basi atakosa mchezo wa dabi ya Kariakoo, na katika mechi alizocheza na dabi hajawahi kupata ushindi wala kubeba kombe lolote toka alivyojiunga na klabu ya Simba Sport Club. Hii ndiyo biashara ambayo Simba Sport Club wanaelekea kuikamilisha dhidi ya Al Ittihad ya Libya ambayo imeonyesha nia ya dhati na imetuma ofa hiyo kwa klabu ya Simba Sport Club ili kumhitaji mchezaji huyo aweze kutumikia klabu yao ya Al Ittihad. Hivyo kama Steven Mukwala atakubali kuweza kujiunga na timu hiyo, basi kwa mwezi atapokea hela za Kitanzania milioni 119 ambazo kwa mwaka inakuwa kama ni dola za Kimarekani 500, dola za Kimarekani 580,000 ambazo hizo ukizibadilisha basi zinakuwa ni kama bilioni 1.4 katika klabu hiyo, na kwa mwaka huu hiyo itakuwa ni kwa mwaka, na hivyo kumfanya Steven Desse Mukwala kuweza kuandika historia ya kipekee kwa kuwa toka alivyojiunga na klabu ya Simba hajawahi kushinda mechi yoyote dhidi ya mtani ambayo maarufu kama dabi, lakini pia hajawahi kubeba kombe lolote toka alivyojiunga na Simba Sport Club na kujiwekea historia yao hiyo. Na kwa kuwa Simba inaelekea kwenye dabi ya Kariakoo, basi yeye ataikosa moja kwa moja dabi hiyo, na hivyo kumfanya asiwe ni mchezaji ambaye ashaye kushinda mechi yoyote akiwa na Simba Sport Club dhidi ya Yanga.